Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku ingine tena tumeingia katika viwanja hivi, viwanja ambazo ni viwanja ambazo zina elimu kubwa sana. Nafikiri wale ambao huwa wanatufuatilia katika mtandao Salim Daawah Kenya, nafikiri wanaona mafundisho yale yako hapa ni mafundisho ya kufundishana. Hapa hatujakuja kushindana ya kwamba huyu ndio anajua zaidi ama ule mwingine ndio anajua zaidi. Hapa huwa tunakuja watu wanapata elimu ya kutosha na kumjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna elimu kubwa kama binadamu kwanza kumjua Mola wao ni nani, ule aliwaumba ni nani. Kwa sababu kufikia mpaka sasa ukiangalia katika dunia, majority ya watu katika dunia hawajui Mola wao ni nani. Unakuta wengine wanaabudu wanadamu, wengine wanaabudu manabii, wengine wanaabudu hizi sayari hizi, unaona manyota na miezi, Na wengine pia wanaabudu wanyama. Kuna wale wanaabudu wanyama na ni wengi sana. Kwanza hao wanaabudu wanyama, kwanza wale wanaabudu ng'ombe ni wengi sana, na ng'ombe hali kuwa ni ration yetu tunakulaga, mtu ukitaka kuchoma nyama chomo unachomewa. Na kwa hivyo hawa kwao yani kikwao tuwaga tunakula Mungu wao, kila siku tunamkula Mungu wao watu wengine. So binadamu wana mambo mengi sana. Kwa hivyo leo niko na kakangu hapa, na huyu kakangu nafikiri si mara ya kwanza kuja hapa, na ameniambia yeye ni Mkatoliki na huko ndio amesoma soma mambo mengi catechism na zingine. Na sijui umesoma huko miaka kama ngapi hivi?
Kusoma nimesoma miaka 3, kukaa nimekaa miaka 25.
Miaka?
25.
Oh, 25 ndio miaka yako. Asante sana. Oh, naye bado ni Mkatoliki mpaka saa hizi.
Mpaka saa hii.
Oh. Na ukule kwenyu, hebu tuanze tu polepole tu tuende simple simple. Na kule kwenyu katika Katoliki mnaambiwa Mungu ni wangapi?
Si Mungu mmoja.
Mungu moja. Ehe. Malizia kwa sababu nafikiri nafahamu Katoliki kidogo.
Si Mungu mmoja lakini yani
Nilipitiaga mambo ya Katoliki zamani sana nikiwa NYS. NYS 1978 pale National Service nilikuwaga huko. Na nilipitiaga hapo. Kuna Katoliki ilikuwa hapo, tulikuwa tunaendaga hapo. Kwa hivyo najua kidogo.
Mi najua si ni Mungu ni mmoja lakini si kuna na lakini kuna nafsi tatu.
Akona nafsi tatu. Oh. Sasa hiyo nafsi tatu hapo ndio kuna shida.
Gani?
Hapo kuna shida kwa sababu nyinyi mnasemaga kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kweli? Na pia mkienda kule lazima mna kneel down, si ndio? Katika ile sanamu ya Maria, Maria Mtakatifu, si ndio hivyo?
Lazima. Sio lazima.
Alafu nasema Maria, Maria, Maria Mtakatifu mama ya Mungu, tuombee sisi leo.
Sisi wakosea.
Ama sio hivyo? Kuna ile sala ya Maria.
Si ni maombi tu.
Sala ya Maria, lakini mnasemaga sala ya Maria. Lakini si lazima uende kwa ile sanamu uiname kidogo, alafu useme kwa jina yake kidogo, alafu usome sala ya Maria, si ndio? Ama nasema urongo?
Sio lazima. Si hadi unaweza sema salamu alia ukiwa kwa nyumba hadi.
Useme kwa nyumba. Tena mnasemaga Maria, Maria Mtakatifu mama ya nani?
Ya Mungu.
Mama ya Mungu. Sasa wewe unaonaje Mungu akiwa na mama kutakuwaje? Si lazima basi akiwa na mama, si lazima awe na baba.
Si
Kama Mungu ako na mama, si lazima basi awe na baba.
mimi hapo siwezi, yani siwezi kuambia juu mimi niliamka nikapata ikiwa hivyo.
Wewe ni kupata ulipata. Sasa hii mambo ya kupata ndio naona tunasema watu wasome, sababu kwa mfano nakupa mfano ulio hai. Kwa mfano umezaliwa ukakuta baba yako anafanya mambo machafu, na wewe utafanya hiyo mambo machafu.
Na depend na venye amenilea. Sasa ukiwa mdogo
Kwa mfano umekuja umezaliwa, kwa mfano nimezaliwa nikakuta pengine baba yangu alikuwa ni mchawi, mimi nitakuwa mchawi pia?
si lazima.
Sio lazima.
Kumbe akili za hapo inafanya kazi, inakuonyesha hii uchawi ni kitu mbaya.
Ukiwa tu mkubwa ndo utakuja kurealize tu uchawi ni kitu mbaya ukiwa mkubwa, lakini wewe ukiwa mdogo bado huwezi.
Okay. Ukiwa mdogo hiyo tunakubali. Ukiwa mdogo mtoto anapelekwa vile na wazazi vile anataka akiwa mdogo, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa wewe ni mtu mzima. Mpaka saa hii unaona amini kuna Mungu ana nafsi tatu.
Si Holy Trinity. Holy Trinity.
Holy Trinity. Umeshaifanya research ya hiyo kitu ama ni
Mimi si
Yaani ukafanya research kwa kitabu ukajaribu kusoma soma uangalie hii maneno ni kweli ama si kweli.
Mi vitabu zenye nimesoma ni kama tu zile za catechism, zile tu zile za
Za nyimbo na catechism.
Biblia umeshasoma?
Biblia tu nasomanga tu. Unajua Biblia imeandikwa na huwezi jua
Several writers.
Imeandikwa na wise sayings, yani songs, vitu mingi zenye zimekombainiwa hapo. So alafu imeandikwa pia na proverbs. So nini vile tu Biblia inaandikwa inakuanga tu ni kama inakuanga na hidden meaning. Ukisoma Biblia hapa inafaa kuwa tu nini,
Kwa nini?
uipindue. Biblia inakuanga na hidden meaning juu wenye waliandika Bible wamesema imeandika na songs, proverbs, wise sayings, yani vitu mingi. So kuna verses mingi zenye zimeandikwa na nini kama proverbs imeandikwa hivi but iko hivi. Sijui kama unani understand.
Yaani haiwezi eleweka.
Inaandikwa hivi lakini kama we unasoma unafaa tu si imeandikwa hivi lakini meaning iko hivi.
Oh, meaning iko the other way round. Ni opposite. Ungesema imeandikwa hivi lakini meaning ni opposite. Oh. Sasa masala ya Trinity, kwanza sisi katika Uislamu, sisi tumekatazwa mambo ya Trinity. Kusema kuna Mungu moja, mbili ama watatu. Sababu Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Korani? Acha nianze na Korani yetu kwanza, alafu nikuje kwako. Kwa sababu umeniambia wewe mnaamini Holy Trinity kwamba Mungu ana nafsi tatu. Haya, Korani inasemaje? Korani 112, nitakusomea aya kama tatu kwa Korani. Usikie vile Korani sisi tunaelezwa Mungu anakaa namna gani ama anaishi vipi.
Hii ndio 112. Sawa. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia Korani aya ya kwanza vile inasema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, si wawili au mawatatu. Na yeye peke yake ndio wanadamu wote wanamtegemea na viumbe vyote ndio wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Na tena huo Mungu wetu tunaambiwa hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna yeyote anafanana na Mungu. Hiyo ni Uislamu unasema namna hiyo. Bado sifa zake za Mwenyezi Mungu hazijakuishia hapo. Korani 255.
250.
Nikupe summary ya Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunaabudu.
Yule Mungu tunaabudu.
Sisi wetu hafanani na binadamu. Ati kama ile yenyu mnasemaga ati Mungu aliumba mtu kwa sijui kwa mfano wake.
Sio yule mnaabudu, yule tunamwabudu. Sikiza. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Ndio.
Na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Sikia maneno hayo.
Msimamia kila jambo. Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Yaani Mungu wetu halali hata kidogo.
Wala hachoki.
Halali kabisa hata kidogo.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mungu bila idhini yake?
Ndio.
Imeisha baba.
Unaona sasa? Mwenyezi Mungu ni sifa zake, tunapewa sifa zake. Huyo Mwenyezi Mungu. Sasa huyo Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunaabudu anaishi wapi ama anakuaga wapi? Korani 13:7.
13 aya 7 inasema.
Kwa sababu wewe umesema unataka mafundisho, wacha tukufundishe tu polepole. Mos mos tu uelewe na ushike yale mambo ambayo tunakwambia.
13:7.
Inaitwa Sura Rad.
Na husema
13:7. Soma 11:7.
11:7.
13, 11:7, sorry.
Sijali nimefika.
Sura Hud.
11 aya ya 7 inasema. Haya ndio hiyo. Aya ya 7. Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku 6. Na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Unasikia? Huyo Mwenyezi Mungu ambaye tunaabudu, tunaambiwa anakuwa katika arshi yake, na hiyo arshi yake iko katika kiti cha enzi, kiko juu ya maji.
Ndio kiti cha enzi.
Unasikia? Kwa hivyo hizi mbingu zote tunaona hapa, mbingu saba na ardhi saba, ukichanganyisha zote na hiyo kiti ya Mwenyezi Mungu ni kama vumbi tu, yani ni kama ile kamchanga kadogo, yani hata sijui unaweza kuita aje.
Kwa sababu tunasikia tukisema Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ni mkubwa zaidi. Eh? Unasikia? Huyo ni Mwenyezi Mungu katika Uislamu. Umeelewa mpaka hapo? Katika Uislamu.
Ah, yeah.
Eh? Haya, funga hiyo Korani. Ah, vuta Biblia pande hii sasa. Sasa hii sasa tunaingia sasa ile mambo ya ile yako umesema ya Trinity. Sawa? Tuulize kweli Biblia kweli inakubali Trinity ama ikubali ama sivyo?
Sawa.
Iko sawa?
Soma.
Haya, 16:4.
Kumbukumbu la Taurati.
Yeah.
Kumbuka la Taurati 6:4 inasema.
Nasemaje?
Inasema hivi. Kumbukumbu la Taurati. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Aha. Naye Musa aliambia watu Mungu ni ngapi?
Mungu moja
Haya, hapo Kutoka 9:14 Kutoka.
Kutoka
Hapo hapo hatujatoka hapo.
9:14 mambo ni ya Kutoka inasema.
Inasemaje?
9:14 inasema. Ndio hii babu. 9 ndio hiyo, 14 iko area hii. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako, na ujue ya kuwa
Aha. Aha. Aha.
juu ya moyo wako. Pole pole pole, acha nirudi hapo. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
Ndio. Nayo Biblia inasema hakuna mtu anafanana na Mungu hapa dunia.
duniani.
Kwa hivyo ile kusema Mungu aliumba mtu kwa mfano yetu, ni sawa si sawa?
Ni uongo, ni uongo, ni uongo hiyo.
Mungu anasema hafanani na yeyote. Hosea 11:9.
Mambo ni ya Hosea 11 aya ya 9 inasema.
Inasemaje?
Hosea 11 aya ya 9. Angalia babu, Hosea ndio hii tunakaribia Yoeli, Hosea 11 aya ya 9 inasema.
Inasemaje?
Aya ya 9. Sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Ibrahimu,
Aha. Ndio. Aha.
kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu.
Aha. Mungu anasema yeye si binadamu
Si binadamu.
na Yesu ni binadamu.
Yesu binadamu.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Mambo ni ya Timotheo 2:5 inasema,
Mungu anasema yeye si binadamu. Huyu Trinity ni hii Trinity yako ndio tunaiangalia hii. Je, itapelekana vile Holy Trinity?
kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ehe.
Angalia hapa Timotheo ya kwanza 2 aya ya 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Aha. Aha. Nani? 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 Kule tumeambiwa Hosea amesema Mungu si binadamu.
Si binadamu.
Na hapa tunaambiwa Yesu ni binadamu.
Mwanadamu, mwana wa Adamu.
Mm. Sawa.
Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa.
Sasa Trinity inaweza ingia hapo?
Hapana, lakini
Hapo imeshatoka Trinity, imetoka haijatoka?
Hiyo lakini ndio tunafanya kanisa ziwe nyingi.
Hiyo usiweke lakini, mambo ya Mungu usiweke lakini. Hiyo ndio inasumbua kila kitu.
nikuulize, tuseme kama tu mmoja, kuna msee mwenye alikuwa hapa sijui akasema mmoja apitie njia akienda GM na mwingine asunguke gate, wote wapatane GM, kwani kuna ubaya gani?
Ehe.
Oh.
Oh, yani mmoja apita hivi akienda GM.
Na mwingine apitie hii ya nini?
Yaani ni kama hii barabara ya reli na hiyo ya lami zinakutania pale mbele.
Oh, ndio hivyo nasema.
Ndio hivyo maana yake.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Sasa kuna mimi nakuuliza kuna ubaya gani?
Ina maana sote tunaenda kwa Mungu.
Ah ah. Sasa we upitie hapa na mimi nisunguke hivi tupatane GM, kuna nini?
Ndio anamaanisha hivyo.
Kuna impact gani?
Sasa hiyo njia gani unasema njia gani? Najua njia ziko nyingi. Sasa unaniambia ni njia gani unataka, unamaanishaje?
Kwanza kubali wewe upitie hapa, si ndio? Hii ya reli na mimi nisunguke ya gateway hiyo nini ya
Hatuwezi jua kama utafika kwa sababu hatujui hiyo njia inakaaje. Eh? Eh? Ngoja kidogo. Njia wakati unaenda kwa njia hivi, huwezi jua unaweza kutana na nini. Ni kweli Longo? Unaweza kusema nitapita hapa ndio nikafike kule kwa ile barabara nyingine ukose kufika. Ukute pale barabara imefungwa ama ufike pale upigwe ngeta. Eh? Unaweza pita pia ile njia nyingine ukute kuko ndio kubaya sana. Eh? Unyoroshwe sawa sawa.
Kwa hivyo hatuwezi kusema ati tutakutana pale, hapana, haiwezekani. Ndio na sisi kama tunaenda pahali tunasema inshallah, Mungu akipenda. Kwa hivyo njia, kuna ile njia ambayo inapeleka mtu pahali pazuri na kuna ile njia inapeleka mtu pahali pabaya. Tukubaliane hiyo.
Okay.
Asi ati useme tu okay. Useme ukiwa na reason.
Si kuna njia, acha nikwambie.
Kwa si kuna njia ya kwenda kwa Mungu, si kuna njia ya kwenda kwa shetani. Eh? Kwa hivyo hizo ni njia ngapi?
Njia mbili
Kwa hivyo lazima utafute njia ya kwenda kwa wapi?
kwa Mungu.
Ya Mungu. Hiyo njia ya kwenda kwa Mungu ni gani?
Si ni kukaa tu poa.
Kukaa poa kivipi? Saa hii tuko poa, hata hapa tunakaa poa.
Hapa pia tuna shida, tuko poa.
Hatu shida, tunaona tuko poa, hata watu wamekaa wamerelax tu, tuko poa.
Tuseme si ni kumcha tu Mungu.
Kumcha Mungu kivipi?
Kwanza kumwabudu si Mungu, Mungu hupenda sifa, si ndio?
Mungu atanapenda sifa, eh? Sifa gani?
Kumwabudu unafaa tu
Kumwabudu. Wewe unamwabudu Mungu.
mimi namwabudu.
Mungu anaabudu aje, anaabudiwa aje?
Mimi namwabudu.
Unamwabudu? Kabisa. Hai hapa.
Mimi yaani kuna hakika.
Una hakika?
Mimi naabudu Mungu.
Hebu niulize Yesu.
Huyu anaabudu.
Hebu nimuulize Yesu. Yesu, rafiki yangu hapa anasema naabudu. 4:10 Mathayo. Si very simple.
Ndipo Yesu 4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Na angalia kitendo kitafanyika hapa. Hapa kuna kitendo kitafanyika saa hii, saa hii.
Uangalie vitendo
Kuna unaambiwa imani ambayo haina matendo imekufa moyoni mwenyu katika kitabu cha Yakobo 2:6.
na yako iko. Umesoma.
Amani bila vitendo imekufa flat. Amani lazima itembee na vitendo.
Leo tukufanyie mtihani kwa sababu
Haya.
Mimi najua hiyo.
umekaa sana hapa hii kiwanja. 4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Inasemaje?
4 ndio hii. Aya ya 10 ndio hii. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Hebu muonyeshe mwalimu.
Haya. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio.
Hivi.
Unaona? Hiyo ndio kufanyaje?
Hivyo tu.
Ndio kufanyaje?
Kumwabudu.
Kusujudu. Yesu anaambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Kumbe kite
Hebu nionyeshe hiyo kwa nini kwa inaitwa aje?
Gani?
Hiyo kwa hiyo dictionary inaitwa kwa hiyo kamusi.
Oh, kwa dibaji. Oh, kwa kamusi.
Hiyo sijui nini.
tafuta kama imewekwa. Najua neno sujudu haina nini sana ati watu hawaelewi. Hiyo neno hawaelewi ndio zinawekwa. Kama haijawekwa,
Sujudi. Lakini kuna aya zingine kwa Biblia ziko. Ukisoma Nyakati, ukisoma Kutoka, yote.
tufungue ingine. Tusome ingine. Soma.
Usisome.
Kwa nini sisomwe?
Utaki?
Kwa nini sisomwe?
Sasa kwa nini unataka tafsiri ya nini ya dictionary?
Mimi nilikuwa tu nataka tu kujua, mimi napenda.
Maana ya kusujudu.
Nilikuwa
Oh, maana ya kusujudu 7:3 Nyakati.
Mambo ni ya Nyakati 7 aya ya 3 inasema.
Hiyo ndio inaeleza vizuri nini maana ya kusujudu.
7. Babu hapo uko darasani. 7 aya ya 3 Nyakati wa pili inasema, angalia hapa.
Nasemaje?
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Wakasujudu hata Kumbe kusujudu ni nchi ni wapi? Hapa chini ndio hii. Kwa hivyo unaweka uso wako wapi?
chini.
Ni Biblia inasema unaweka uso wako wapi?
Chini.
Kwa hivyo ukiweka uso chini ndio unamwabudu nani?
Mungu. Lakini
Si lakini hii lakini ndio inaharibu kila kitu.
Hiyo lakini ni moto, hiyo lakini ni balaa, chunga.
sawa.
Si sawa, useme tu sawa tu na hujashika vile kitabu imesema. Umeelewa mpaka hapo?
Yaani nimeelewa.
Nini hujaelewa sasa?
Si hakuna. Si hakuna.
Umeelewa yote?
Basi kuwa Muislamu basi tumalize hiyo maneno. Kama umeelewa kila kitu.
Kama nikuulize wewe unaombanga, si ndio?
Mimi huwa naomba, kuna kuomba na kuabudu.
Na kuabudu
Hiyo ni vitu mbili tofauti. Kuomba naweza omba kama nimekaa, Naweza omba kama natembea, hata nikikaa kwa gari, kwa matatu ama kwa basi, naweza omba Mungu, naweza omba Mungu kitu yoyote.
Hata kwa kitanda
Nikiwa hapo nimekaa tu namwambia Mwenyezi Mungu nipe hii, nipe hii, nipe hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Kwa hivyo kuomba unaweza omba anywhere. It doesn't matter.
Mimi
Na kuabudu ni tofauti.
na kuabudu. Tuende kwa Zaburi, unajua kuelewa hajaelewa bado.
sijakuuliza kama unaabudu. Mimi sijakuuliza kama unaabudu, unaombanga. Si ndio?
Mimi huwa naomba. Lakini naomba pahali popote tu.
Maombi yako hujibiwa.
Maombi. Sasa hiyo Mungu si ndio anajua.
Unahesabu Mungu ndo anajua.
Sasa hiyo siwezi uliza.
Wewe kuna yako ulijibiwa.
Nikishaomba kitu, nikiomba kitu mimi nangojea, kwa sababu Mwenyezi Mungu haamrishi vile atajibu. Anaweza kukujibu leo, anaweza kukujibu kesho, anaweza kukujibu baada ya mwezi, baada ya miezi mbili, baada ya mwaka, ama akuwekee akujibu siku ya kiyama.
Ama okay.
Hivyo ndivyo tumefundishwa katika dini yetu.
Okay. Ushaiomba kitu alafu akakujibu ukiwa umeona tu, akakujibu ukaona. Ushai?
Mimi mingi sana. Nimeshaomba mingi sana na nikapata. Kwa hivyo siwezi kusema sijapata.
Ukajua unaombanga Mungu. Ukajua unaombanga Mungu.
Wacha Mungu naye hana limit, hata ule ambaye haombi.
Anapewa.
Akiomba Mungu anapewa.
Baniani anaabudu ng'ombe na anapewa, anakuajiri kazi.
Ule anaabudu ng'ombe, wana baniani wanaabudu ng'ombe na wanapewa.
Anakuajiri kazi ni tajiri.
Hapo anaomba nataka hii. Mungu atakupatia. Ndio mkifika kule siku ya kiyama, uanze kusema oh, ni hata ni kuomba kitu fulani.
Mahesabu yako.
Anakupatia kila kitu. Kwa hivyo mtu yote anapewa, akiomba Mungu anapewa.
Okay. Hadi sisi tunapewanga basi. Hadi sisi upewa.
Unapewa nini?
Je, tunataka.
Unapewa nini? Vile kitu unataka. Umepewa gari.
Mimi sitaki gari.
Unataka nini?
Unataka kutembea namba 11?
Haina shida. Sasa mimi nilikuwa namaanisha, sasa we si ni Muislamu, mimi ni Mkristo, si ndio? Mimi Mkatoliki tena. Sisi tunaaminingi tu kanisa yetu ni ya mitume, si ndio?
Kanisa yako ni ya mitume. Na Yesu alikuwa Mkatoliki?
Yesu kama mitume, kama tuna
Nakuuliza mmoja tu. Sitaki kuenda kwa wingi. Yesu alikuwa Mkatoliki?
unajua nyinyi mnajua sana.
Sisi tunajua, sisi ni wanafunzi tu. Sisi ni wanafunzi tu.
Unaulizwa swali tu. Wewe sema Yesu alikuwa Katoliki ama alikuwa Protestant?
Ungenijibu.
Hiyo mbili moja.
Alikuwa Katoliki. Alikuwa Mkatoliki.
Alikuwa Katoliki.
Alikuwa anaenda kanisa gani?
Alikuwa Mkatoliki.
Hiyo masaa unajua kuna different, unajua kuna temple, kuna synagogue na kuna ingine inaitwa aje?
Nani?
Unaitwaje? Mkorino? Legio Maria.
Azi.
Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Biblia si unasema naamini. Najua Waislamu wameandika Biblia.
Azi.
Waislamu ndio waliandika Biblia.
Azi.
Ama ni watu gani waliandika?
Si wenye waliandika Biblia, si wenye walipewa tu revelation.
Revelation. Walikuwa ni watu gani? Ni wa dini gani?
Si ni wa Kristo.
Kwa hivyo si Waislamu.
Si wa.
Sisi hatujahusika katika mambo yenyu.
Hadi
Yetu ni ile. Naona hiyo kitabu kingine hiyo. Hiyo sasa ukiniuliza nitakueleza habari yake. Hii ni yenyu.
nasikianga
Hii ni yenyu. Hii ni yenyu. Sasa hebu tuulize hii yenyu.
Hii Biblia tu.
15:21 Matendo ya Mitume.
15:21 mambo ni ya matendo inasema.
Nasemaje?
Haya, sikiza vizuri kijana eh.
Nataka usikize tu vizuri maandiko polepole. Jaribu kujibu maswali yako basi.
Na Wakristo wengine wajue Yesu alikuwa Mkatoliki eh.
Huwa anasema Yesu alikuwa Katoliki.
Huyu anasema Yesu alikuwa Mkatoliki.
Kwa hivyo kama wewe ulikuwa ni wa dini nyingine.
Kama wewe ni Protestant ujue Yesu hakuwa
Soma Ali, soma Ali.
11 25 inasema. Kisha
15:21 Matendo ya Mitume.
11 20 15 sorry 15:21 mambo ya Musa inasema hivi: kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubiriwe mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
15. Ndio. Kumbe habari yote ya Musa ilikuwa inafanyika katika nyumba inaitwaje?
masinagogi.
4:16 Luka.
4:16 mambo ni ya Luka inasema.
Anzia 14.
Haya, nianzie 14 sio?
Naam.
Ndio afahamu zaidi. Sasa Yesu leo Yesu Mkatoliki.
4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ndio.
Akaenda Galilaya.
Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe naye desturi ya Yesu ni kwenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na Musa tunaona naye zamani alikuwa anaendaga wapi?
Sinagogi.
Biblia ina dictionary inasema sinagogi ni nini? Naomba mtolee asome.
Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe waandishi wa Biblia neno sinagogi wanaitafsiri wanasema ni nini?
Sio ni wenye wametafsiri tu.
Wametafsiri wamesema ni nini?
Sina za wrong.
Eh?
Sina za wrong.
Eh?
Sina za wrong.
Kwa hivyo wale walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu wamerong.
Si hao wenye walikuwa wameandika wanatafsiri.
Wamerong. Sasa amegeuka sasa anasema waandishi na hapa ameniambia waliandika kama wanaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa amegeuza akasema walikosea. Kwa hiyo walikosea.
Wenye wa kwanza, wenye wa kwanza.
Kwa hivyo Biblia iko na makosa.
Walikosea.
Sasa hii ni copy.
Kwa hivyo iko na makosa.
Iko na makosa.
Hii ni copy,
Iko na makosa.
Iko na makosa hii copy.
Ina makosa?
Si lazima.
Hii copy iko na makosa.
Hebu nitolee makosa moja.
Makosa moja.
Najua huwezi jua iko na makosa.
Nitolee moja.
Wewe umejua iko na makosa, si?
Toa moja.
Lakini si unajua iko makosa?
Tolea moja.
Makosa.
Moja tu, hata sitaki mbili. Moja tu, nitolee moja.
Hiyo makosa moja wewe toa.
Toa.
Wakristo wanakusikiza, wako hapa wanataka kuona hiyo makosa.
Makosa moja toa.
Shika, maybe kwanza nini nikafanyia research.
Kwa hivyo una uhakika kama kuna makosa?
But oh, unaiamini 100%?
Nauliza hivi.
Hajakuuliza wewe, nakuuliza wewe. Hii ina makosa?
Ina makosa?
Sema tu kabisa kama iko naye.
Iko na makosa ya translation.
Iko na makosa ya translation.
Translation. Na nilikuwa naomba tu, hata siku nataka mingi,
Wenye alikuwa na
Wangapi wanajua Biblia iko na makosa?
nisikize. Huyu mmoja anasema ati iko na makosa.
Iko na makosa.
Na nikimwambia atoe makosa atoi.
Wangapi wanasema Biblia iko na makosa? Eh? Lakini huyu anatudanganya, sio?
Hii yako hii ni mtu ametafsiri.
Huyu ni mwongo.
Kwani huo mtu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwa hivyo imeandikwa na
Ngoja, siongei na watu wa nje. Nataka mtu akitaka swali ama akitaka kujibu ama kusaidia huyu akuje hapa. Watu wa nje, we tulia kwanza wewe rafiki yangu. Eh? Kwa hivyo haya, kwa hivyo unasema iko na makosa.
leo na hapa kuja.
Sasa unajua sasa ukisema iko na makosa na ukiambia utoe makosa utoi, sasa inaonekana wewe ni mtu tofauti mwingine.
Na Wakristo wanatumia hii Biblia.
Na wanaitumia kila siku.
Hii translation yenye tu tunajuanga kwa nini hii ya misikiti vile tu tunajuanga si vile imeandikwa.
Haya, yafanya hivi, wachana hii ya msikiti. Nitolee ile kanisa Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu. Hiyo tu. Simple and clear.
Si synagogue.
Ulituambia
Nitolee tu. Wachana na sinagogi. Sinagogi wachana naye, wachana naye kabisa, weka kando kabisa. Hiyo kanisa Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu ni gani? Ilikuwa inaitwaje?
Najua huwezi jua. Mimi sijui hapo.
Hujui?
na unafuata hujui.
Nani mwingine ako na swali? Swali la pili sasa, babu.
Babu leo umechemsha mapema.
Babu. Babu, babu, Babu bwana.
Umechemsha mapema leo.
Ai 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 ai.
Unatoroka tena, usitoroke.
Haya, usitoroke, weka hapo, fanya research.
Tulia tu hapo.
Kaeni hapo, wacha akae fanya research.
Huyu kelele mingi. Huyu anakuanga na kelele mingi sana.
Hapa ni kesho, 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 kesho.
Unakuanga na perepere sana. Simama hapa. Tunakutaka leo, uliza swali.
Wewe kila saa maneno.
Unajua kule nje kelele yako ni mingi.
Sasa leo sasa uliza swali.
Leo uliza swali.
Useme ati tunakunyima maiki na wewe ni mtu wetu wa hapa.
Nafasi umepewa mpaka jioni.
Sasa mimi sasa sijali.
Mpaka jioni tunakupa nafasi.
Mpaka jioni.
Leo uliza swali lako. Na uliza swali ambaye liko sawa.
Inajenga imani ya watu.
Linajenga imani ya watu, inasaidia wewe na inasaidia mimi.
Uliza.
Kwanza majina unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe unaitwaje?
Mimi jina ni Daniel.
Daniel nani?
Mimi ni Daniel Mkristo.
Hakuna mtu ana jina moja.
Sisi ni Daniel.
Kwani wewe ni kuku? Kuku ndio inakuwa na jina moja.
Si ni Daniel Mkristo Dani.
Acha bana.
Ni Daniel.
Jina wewe usema, kwani ukisema jina yako kunafanyika nini?
Sasa kia tusonge mbele. Sasa wewe maana tu umejua jina hata kama
Achana na yeye, anaitwa Daniel Mkristo, akae hapo endelee.
Haya. Daniel, haya. Okay, haya swali lako.
mimi swali langu linakuja ku upande wa Muhammad, huyu mtume wenyu huyu Muhammad. Sasa ni kabla nifike hapo kuhusu Muhammad, uliza swali, kwa nini umbwa ikiingia katika msikiti, sasa hiyo msikiti wanaangusha hiyo msikiti na jengwa ingine?
Allahu Akbar.
Oh.
Ungepata hasara sana kama ni hivyo.
Si ndio maana na nini exhibit ya kuonyesha hiyo kitu ni kana exhibit.
Oh. Oh. Kwa hivyo hivyo ndivyo liambiagwa.
Hapana, sasa sikuambiwa.
Uliona?
Mimi kama mimi as a personal, mimi nimezaliwa Mumias na ni Mumias Muslim zimejaa huko. Ni mingi huko nyumbani zimejaa.
Okay.
Sasa kule siku moja umbu iliingia hapo, waliangusha hiyo msikiti wakajenga ingine. Sasa siwezi jua sababu gani wanaweza angusha. Sasa nilala, sasa nilala ti umbu.
Okay.
Sasa nilala ti huyu umbu huyu umbwa. Sasa ni kiumbe ya Mwenyezi Mungu tu wenye tunaabudu sisi wote.
Okay. Sasa kama hivyo ndivyo pengine ulifundishwa, ngoja kidogo.
Sasa kufundishwa niliona, nilishuhudia.
Kidogo. Wewe umeuliza swali usipeana nafasi.
Najua hatu kwako, ngoja nikujibu sasa. Unajua sisi hatukuwako ukiwa pale. Hatujui kama unasema kweli ama unasema rongo. Kwa sababu hatukukua, we are not eyewitness of this. Sawa?
Lakini uongo kabisa hiyo.
Eh? Na hiyo kwanza naona ni uongo ya hali ya juu. Ya pili, hakuna pahali popote umbwa ikiingia msikiti naambiwa ubomoe msikiti. Hata nguruwe ikiingia msikitini hatuwezi bomoa msikiti. Unasikia? Hatuwezi, hatuwezi,
Bomolewa hiyo.
Hiyo ni uongo.
hatuwezi. Hiyo kwanza,
Usiletee ushahidi.
hiyo nataka ngoja kidogo. Mumias tunajua huko kote. Nataka uniambie hiyo msikiti iko pahali fulani, pahali fulani. Tuko na simu huko, tunapiga simu tunauliza. Kesho ulete. Ngoja kidogo. Nataka kabla hujaondoka utuambie ilikuwa ni Mumias pahali fulani. Simu tuko nazo, watu wa Mumias wako pale. Kesho ukija hapa jioni utuletee hiyo habari, sawa? Ni sawa?
Hiyo kitu ilifanyika ni kitambo sana.
Hiyo kitambo, kwani hata ni kama ni kitambo.
Hiyo kwanza ni
Kwa mfano tulikuwa na rais wetu wa kwanza hapa alikuwa anaitwa Mzee Jomo Kenyatta. Si ilikuwa ni kitambo sana.
Kenyatta.
Na tunajua kwake nyumbani ni hapa Ichaweri. Si tunajua nyumbani kwake?
Tuna
Ilifanyika hivyo. Sasa hata wewe kabla hujaenda utuambie ilifanyika Mumias pahali fulani. Mumias tunajua sana, tumetembea hali ya Mumias huko sana sana sana.
Western ukitembea hata kilomita 5 msikiti iko.
Tuna marafiki wengi sana. Utuambie panaitwa Khwisero, kunaitwa nani, kunaitwa nani, tutaenda pale tutauliza, tutapiga tu simu tukiwa hapa tu.
Kilomita 6 msikiti iko. Namna gani bwana?
Hapa kuna msikiti ilibomolewa hapa kwa sababu mbwa iliingia msikitini. Hiyo swali kesho kuja tuambie.
Kesho ukuje naye. Kesho
Ya pili, sisi hatuwezi, Waislamu hawezi bomoa ati kwa sababu nguruwe ameingia msikitini ama umbwa ameingia msikitini. Ila Mwenyezi Mungu ametukataza. Kwanza ametukataza nguruwe tusikule nyama yake wala hizo mizoga zake. Amekataza. Na tena amekataza vitabu yote, amekataza kwa Biblia na amekataza kwa Korani. Pia umbwa, Mungu amesema umbwa inakuwaga tujihadhari nao kwa sababu umbwa inakuwaga na umbwa tumeambiwa tumekubaliwa kuweka umbwa ya kulinda ama ya kuwinda wanyama.
kuwinda pia
Unaona? Lakini sikuweka kwa nyumba, inakuja inakunusa kunusa. Umbwa inasemekana ina maradhi sana.
ina maradhi
Na ndio naona hiyo ulimi yake hata kama kunanyesha mvua bado inatoa jasho. Ama uongo kweli? Hapa ulimi si panakuwa pana sweat. Hapa mbele kwa mapua ina sweat hata kama kuna baridi.
hata kwa pua.
Kwa nini ina sweat? Fanya research hiyo ya kwanza. Haya, Biblia inasemaje?
Na mbona usisweti wakati wa baridi kwa pua na umbwa ina sweat?
Sasa mimi sasa sio mwenye
3:2 Wa Filipi.
Oh, ai, si hata mnyama binadamu ni nini?
Wa Filipi 3:2.
Wafilipi
3:2. Ni 2:3 ama 3:2?
3:2. Mambo ya Wafilipi 3:2 nasema, angalia hapo. Hata Biblia haijakwambia uweke umbwa kwa nyumba, haijakwambia. Sikiza. Jihadharini na maumbwa.
Ujihadhari na nini?
maumbwa
Kitabu gani hiyo? Korani?
wa Filipi.
Wa Filipi kwa katika kitabu gani?
New Testament.
Wafilipi kwa Biblia ama kwa Qur'ani?
New Testament.
Kwa hivyo inasema ujihadhari na nini?
Na umbwa.
Kwa hivyo hata kwenye nyumbani wewe unajihadhari na nini?
Sisi kwetu tumefuga umbwa.
Lakini Biblia inasema ujihadhari na nini?
Na umbwa.
Tumuulize Yesu, Yesu, umbwa ni kitu kizuri? Tumuulize Yesu 7:6 Mathayo.
7:6 Mathayo.
Namuuliza Yesu sasa direct, naenda kwa mwalimu mwenyewe.
Na hiyo propaganda kama hiyo usikuje naye mara nyingine, unasikia?
Propaganda hiyo hapa haiko.
Hiyo propaganda usikuje nayo.
Haina miguu hiyo.
Sasa juu hadi
Haikusaidii.
Hebu sikia hii kwanza.
Haikusaidii na haisaidii binadamu wengine.
Soma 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 mwalimu wangu, tuendelee.
7 ngapi?
7:6 Mathayo.
7:6 inasema. Yaani tujenge msikiti na mamilioni alafu ibomolewe. Wewe unacheza wewe.
ilikuwa ya mabati hiyo wakati hizo enzi.
Hata kama ni ya gunia, acha mabati, hata iwe ya gunia na box.
Soma.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Usiwape nini?
Umbwa kitakatifu
Kilicho nini? Nani amesema?
Ni Yesu anasema.
ni Yesu
Kwa hivyo kuanzia leo ujihadhari na nini?
na umbwa.
Haya, swali lingine.
Iko swali lingine.
Haya, leta lingine sasa.
Mimi sikuwa nimejiandaa, lakini hiyo ndio nilikuwa nayo. Sasa sababu hata kama ukisoma hii kitabu ya Waislamu
Oh, hiyo. Hiyo ni ya chuki ulikuwa umeweka tu ukaleta.
sasa sina kwamba ni chuki. Sasa hata kama ukisoma kitabu ya Waislamu ingine hizi, sisi zingine ukinunua nani, kuna kwanga hapa nani, sasa kitabu ukifungua hiyo page ya 3 Sasa inaongeleanga juu ya Muhammad. Sasa siwezi kumbuka hiyo jina hiyo kitabu. Sasa tulikuwa nani? Sasa tukisoma hizo vitabu. Hii ilikuwa na nani?
Wewe ukitaka kusoma kitabu ya Kiislamu, kama unataka kusoma kitabu uliza Waislamu wakuonyeshe kitabu ile utasoma. Unasikia? Hizi vitabu kuna watu wengine wanaandika watu vitabu ndogo ndogo za katika mahali ya kuharibu Uislamu na kuonyeshana Uislamu ni kitu kibaya. Wanaandika tu vitabu twao na anajiita jina ya Muislamu. Tumeshaona nyingi vitabu hizo. Hii vitabu ndogo ndogo zinakuwa ni za kutukana tu, kutukana pengine Korani, kutukana Waislamu, kutukana Muhammad. Hizi ziko tu vitabu hizo. Kwa hivyo ukitaka kusoma kitabu, mimi tunakuwa na hapa kila siku. Juja uniulize shaka nisome kitabu gani?
Soma Qurani iko hapa. Uliza kitabu gani nyingine?
Korani ndio hii. Hii ndio Korani, iko na kila kitu unasoma.
Ndio ujue Uislamu ni nini.
Si ndio kakangu? Hapa tumeelewana?
Sasa kama sisi wa Kristo, sasa sisi tunakuanga huko nana storybook twingine naweza soma undani maneno ingine. Sasa
Kwa nini usome kitabu ile yenyewe kabisa kitabu? Soma kitabu yenyewe. Wachana na vitabu toka kando kando.
Hii Biblia umesoma umemaliza?
Biblia mimi sasa hata msijafika hata nani yote.
Sasa unasoma vitabu vingine nne kitabu yako umeacha.
Usome vitabu vingine, soma hii kwanza ndio uelewe hii kwanza ndio uende kwa hiyo ingine.
Sasa usome hii uelewe.
Hapo ndio kuja kwa hiyo ingine. Sawa? Sawa, swali yako imeisha. Nani mwingine ako na swali?
Nani ana swali?
Haya hapana.
Itaisha leo.
Hatukubali mtu aulize akiwa nje. Yane kwanza tujuane, si ndio mzuri? Hata nikija kwako si lazima tutasalimiana hivyo na tujuane kwanza.
Unasema karibu ndani ama namna gani?
Haya, ndio hivyo. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Sijui wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isaya Hisa na mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Isaya Isa.
Isaya Isa. Isa bin Mariam.
Huyo babu alikuwa
Wewe inaonekana babu yako alikuwa Muislamu.
huyo babu
Kama sijakosea mababa. Hapo hivi. Haya, sawa.
hakuna Mkristo anaitwa Isa.
Haya, swali lako ni gani baba?
Sasa mimi nilikuwa nataka kuwauliza, nimekuja nikasikia mkiongea kuhusu kuomba na kuabudu, lakini hamkutafsiri kabisa mkafafanua utofauti wa hiyo maneno mawili.
Yes. Ufafanua aje? Ufafanua. Wewe unaijua namna gani?
Ni vizuri tafsiri.
Wewe hebu tueleze inasemaje hiyo?
Unajua hata mimi nilikuwa nataka mfafanue kwa sababu nilikuta mkiuliza ule akijibu mkisema kuomba, mtu yote anaweza omba, mtu anaomba ng'ombe nini anapewa, mwingine anaomba hivyo, lakini baadaye hamkufafanua kuabudu ni nini.
Kuabudu tumeshafafanua. Itabidi bado turudie pengine ujue maana ya kuabudu ni kufanya nini. Ama sivyo ndugu yangu? Itabidi tufafanue tena ndio ujue kuabudu ni kufanya aina gani. Ibada unaambiwa imani bila vitendo imefanyaje?
Imekufa.
Kitabu cha Yakobo 2:6 inasema imani bila vitendo. Imani yetu inapelekana na vitendo. Kwa hivyo kuabudu kuna njia yake ya kuabudu ambayo Mungu ameweka katika vitabu. Sawa? Mimi kwanza sitasoma, ama nisome Korani? Korani sitasoma kwanza.
Sasa Zaburi.
Wacha watu waende Zaburi kwanza. Sikiza kwanza.
Angalia 95:6, angalia.
95, Zaburi 95.
Huyu ni nabii wa Mungu.
Daudi huyo.
Nabii wa Mungu. Inasema hivi, njooni tuabudu. Njooni tuabudu. Tusujudu. Hivi tusujudu
Kusujudu ni hivi.
mbele za Bwana aliyetuumba.
Unaona?
Umeelewa?
Nimeelewa kwa sababu huyu ametumia tafsiri yake ya kuabudu katika dini ya msikiti. Yeye ametumia tafsiri ya kuabudu katika dini ya msikiti. Kwa sababu nyinyi mnainama
Wewe kuabudu ni kufanya, ngoja kidogo. Kuabudu ni kufanyaje?
Biblia ni ya Waislamu.
Ngoja kidogo sasa, ngoja kidogo mwalimu wangu. Wewe kuabudu watu wanaabudu vipi?
Tafsiri ya Kikristo,
95:6.
kulingana na tafsiri ya Kikristo, kuabudu jinsi inavyotafsiriwa ni kumpea Mungu sifa. Unaweza tumia maombi, huenda ukaimba, lakini chenye unafanya kinakupeleka katika uhusiano mzuri wewe na Mungu. Hiyo ni kuabudu. Sio lazima upige masujudu ati kuinama ama kupiga nini.
Maneno
Kwa hivyo hii andiko ni uongo.
ngoja kidogo Ali ngoja, Ali ngoja kidogo. Ali ngoja kidogo Ali.
Hii ni uongo. Sawa.
Niachie tu kwanza. Nauliza hivi, maneno yote wamesema imeandikwa wapi? Maneno yako ni mazuri, umeniambia maneno mazuri, umetamka maneno mazuri, lakini imeandikwa wapi?
Huenda ikaandikwa katika Biblia, lakini sitakupea anwani kamili. Hata mimi mwenyewe huenda nimechanganya.
Kwa hivyo hata wewe umechanganyikiwa.
Vile tu wewe umetafsiri hapa sinagogi kulingana na wewe ukasema ni msikiti, pia mimi nimeona kama
Mimi sijatafsiri, mimi sijatafsiri, mimi sijatafsiri.
Ni Biblia ndio
imetafsiri.
My friend, my friend.
imetafsiri. Tubandikize kitu. Biblia ndio imetafsiri, sio sisi.
Si Biblia ndio inasema?
Sio sisi.
Sinagogi haiwezi kuwa msikiti vile mlikuwa mnaambia ule kijana. Kwa sababu hiyo ilikuwa haikuwa nataka unionyeshe katika maandiko.
Haya, ngoja kidogo. Ngoja ngoja kidogo Ali ngoja, Ali hata usiende huko, usiende huko, usiende huko Ali kwanza.
Huyo hajakuja
Kwanza anaruka ruka. Wacha kuruka ruka kwenda kwa sinagogi. Hatuishi kwa sinagogi. Tunakuja hapo mambo ya ibada. Umesema we hata wewe umechanganyikiwa hujui iko wapi katika Biblia, si ndio? Si nimesema hivyo?
Umesema hiyo maneno hata
Imeandikwa worship God in truth and in spirit. Sawa?
Aje kuworship kivipi?
In truth and spirit.
Kivipi?
In spirit.
Kivipi?
Lakini wewe tafsiri yako vile wewe ametafsiri ni ile ya kuashiria dini yake ya msikiti, eti lazima
Si masala ya dini yangu ya msikiti. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe kidogo. Ngoja kidogo. Nani iko na Ngoja kidogo.
Tuende kwa Ufunuo ndio
Tuende kwa Ufunuo. Tuende kwa Ufunuo.
Tuende na kitu lolote ni kitu kubishana tu. 22:9, angalia, sio dini yangu, hii ni Biblia.
Ali soma.
Wewe namna gani bana?
Ali soma.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Wewe unashika maneno ya kitabu hiki?
Kama unashika maneno ya Biblia.
Unashika kwanza niambie, unashika maneno ya kitabu hiki?
Nimeshika ndio haya, Tunayasikia.
Unaishika eh? Kila kitu ukisema utakubali. Na ukikataa?
Na wa
Ngoja kidogo Ali, ngoja kwanza. Ali ngoja kwanza. Ali ngoja kwanza. Nataka niende taratibu. Ngoja kidogo, Ali ngoja kidogo. Haya ni maneno ya Yesu. Turudi nyuma kwa Yesu kwanza, alafu tujue tumalizie hiyo aya. 7:24 Mathayo. Na Ali tulia, tulia, tulia.
Hapana, na waste time.
Ah, tali tulia, tulia Ali. Hey, Ali
7
7:24 Mathayo.
Mnajua mimi sipendi kupotezea wakati. 7:24 Mathayo inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kwanza ukisikia maneno ya Yesu unasemekana utakuwa na nini?
Na akili.
Haya 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Kwa hivyo Yesu amesema mambo ngapi?
Mawili.
Ukisikia maneno yake unakuwa na akili,
Ukiyafanya sio ukisikia.
Ukiyafanya unakuwa mwenye nini?
Akili.
Na haya, na ukisikia maneno, ukikataa maneno yake unakuwa mwenye nani?
Unakuwa mpumbavu.
Na hii ni maneno ya Yesu ambayo ni Ufunuo wa Yohana ambaye alipewa na Yesu. Haya, soma andiko sasa tumalize.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ndio.
Msujudie Mungu hivi. Umsujudie Mungu hivi.
Wewe unashika maneno ya kitabu hiki?
Nimeshika, lakini kusujudia mimi nimekataa na siwezi.
Oh, kwa hivyo ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kuna tafsiri kwa vitendo, kwa
Haya. Sawa sawa sawa.
Hatubishani na wewe, ni hiari yako.
Sawa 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 sawa. Sawa. Yaani huu ni mtu wa kwanza kusema hata kama imesema watu wasujudu, anasema mimi siwezi. Hata ukisoma Mathayo 26 ya Kizungu 26:39 inasema, and Jesus went a little farther and fell on his face to the ground. Same same. Huwezi badilisha maneno ya Mungu. Yaani wewe baada ate sasa yeye anaongozwa na kamusi. Enda angalia kamusi kama Biblia ikutoshi.
Hata dictionary angalia.
Biblia. Haya, swali lingine, nani kuna swali?
Hata gazeti angalia, hakuna shida.
Haya.
Nani ana swali? Wewe.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Eliud Steven.
Eliud Steven. Eliud Steven. Una swali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo?
Nina swali la kwanza
Swali la kwanza.
katika Biblia. Nyinyi kama Waislamu, hiyo ndio swali nataka niwaulize nyinyi kama Waislamu. Mmesoma yale maneno ya Yesu. Mnayaamini maneno yake yote ya Yesu?
Songa huko kidogo. Unatupeleka mlima hapo.
Okay, na mimi najua mimi ikifika akikuja kijana mdogo kama wewe, na mimi nakupatiaga najua wewe ni mzee sana. Wewe ni mzee. Sasa wacha nikupatie mzee mwenzako pale. Najua mimi ni kijana, wewe ndio mzee. Kama una habari? Wacha nikupatie mzee mwenzako ndio huyu. Mnatoshana weight, yani hiyo mnatoshana weight. Wacha mimi nipumzike kidogo, sawa? Sawa kakangu eh? Haya, karibu Mwalimu Salim.
Naam, swali gani? Namna itakavyokuwa. Napiga honi sana.
Huyo jamaa anapiga honi sana bwana.
Sawa eh? Alafu waandishi huwa wananyofoa mambo ambao hayako, wanaweka yale wanaotaka. Kwa mfano, Biblia wale waandishi waliokaa chini wakaiandika, wanasema kuna maneno mengine waliongeza na mengine wakatoa.
Dibaji, kwa sababu kitabu kinakuwa na dibaji. Dibaji ni kukuenekeza kwa yule msomaji wa kitabu ajue hiki kitabu kiliandikwa kwa misingi gani. Yaani dibaji inakuwa ni utangulizi wa ile kitabu, ukijue vizuri mistake ukiipata imetokaje. Hebu angalia venye wanasema walivyoandika Biblia, angalia na macho yako.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Naam.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Sikiza, wanakuambia walifikiria jina la Mungu, tutamuita Yehova au Bwana Mungu. Kitu huwezi fikiria jina ya Mungu.
Jina la Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii wake, anawaambia mimi naitwa fulani, na inakuwa ndio hivyo.
nito fulani
Lakini hawa wanasema walikaa chini wakafikiria, wakaona tuweke Bwana Mungu ama, yani wanashauriana, maana yake wanapiga discussion. Malizia.
litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo.
Asante. Asante.
Pia maandalizo ya majina yote ya watu,
Pia wanaongea kuhusu binadamu, walibadilisha majina pia ya watu.
majina ya watu
Sikiza habari walivyofanya.
na ya mahali,
Na ya mahali pia walibadilisha.
ili ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengezwa upya.
Sikiza, walifikiria majina ya watu na majina ya mahali na mengine wakatengeneza upya. Maanake kama Isa alikuwa akiitwa Isa, wakabadilisha wakamuita Yesu. Hawakuleta ile jina original.
Jambo hili
Jambo hili ya kubadilisha majina ya watu.
lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500. Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitaitwa Maagano Mapya au Agano Jipya.
Wanasema hata kitabu walifikiria namna watakavyoandika. So ni watu wanakupangia, sio mambo wanapata revelation, hapana. Sasa tukija kwa Qur'ani, 2:2 Qur'ani ni tofauti sana. So unapo 2:2 Qur'ani.
2 aya ya 2 nasema haya, angalia babu, 2:2 Qur'ani nasema hivi: hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Na tena kukija kwa Qur'ani unaambiwa hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa nini? Kimetoka kwa malaika kikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha maswahaba wake wakiandike namna hivi. So hakina watu wengine wamekuja kufanya uchakachuaji. Na ndio unaona mtu yote akitampa na Qur'ani inajulikana, kwa sababu ndio Waislamu wamehifadhi.
Okay. Nina swali lingine.
Leta. Na sauti yako iko chini sana leo.
Naomba muende mfanye research. Si
Sio tuende tupige research. Hakuna shida, mimi napenda sana kufanya research.
na hii kwa hii kitu chenye nawaambia.
Naam. Asante.
Nilisoma hapo na nyinyi mnaweza kuwa mnajua kwa Quran.
Naam. Naam.
Nilipitia tafsiri yake.
Naam.
Niliona mahali fulani wanasema the word was made out of nothing. We created the word out of nothing.
Naam.
Lakini ukienda mahali kwingine wanakuambia tuliunda mwanadamu na clay soil.
Naam.
So kumaanisha huko wakati walisema out of nothing na hapa wamesema out of clay. Wakati walisema nothing inatoa possibility ya kukua kwa clay. So ni kusema pia Korani ina some contradictions.
Hakuna shida. Sasa wewe hiyo mahali ulisoma uchukue kalamu uandike hizo verse. Kesho uje nazo ndio tuzisome.
Alafu kuja naye
Because hakuna haja ya kuandikia mate wakati wino uko sawa. Wewe ukienda ukae chini wakati unasoma, chukua karatasi. Kata karatasi moja kwa kitabu hii ya kuandika, andika hizo verse vizuri kisha zilete kesho.
andika hiyo basi.
Nina swali lingine.
Kuliko tutumie kichwa wakati hatuna hizo verse.
Okay.
So ni vizuri ukuje nazo kesho, alafu tu discuss zikiwa ziko.
Nina swali lingine.
Lete hiyo ingine.
Kama nataka nijue imani yenu kwa Mungu kusikia maombi. Anasikia je, ana udhaifu wowote wa kusikia lugha tofauti tofauti?
Mwenyezi Mungu anasikia lugha yoyote kwa sababu yeye ndiye ameziumba hizo lugha. 49 49 13 Qur'an. Mwenyezi Mungu anasikia lugha yoyote ile ambayo unazungumza kwa sababu yeye ndiye ameziumba hizo lugha.
Lakini wakati tunaabudu tukiwa pamoja, tumepewa lugha moja ya Kiarabu ili watu waweze kuelewana. Lakini ukitoka unamuomba Mwenyezi Mungu namna unavyomtaka unataka, ukiomba na Kijaluo Mungu atasikia. Lakini ukiingia katika ibada mko wengi, lazima mnaongozwa na lugha moja ili watu wote wawe wana flow katika ile kitu. Sio wewe uende uongee na Kijaluo yako na mimi ni Msapere sijui, so sitajua namna unavyosema. So lazima tu control na nini moja, lugha moja, ili watu wote waelewe kinachoambiwa. Because katika Uislamu kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna Wazungu, kuna Waafrika, kuna Waasia, kuna nini. So kila mtu akiongea lugha yake hatutaweza kuwa na msikiti moja. Kila Asia watajenga msikiti yao, Wajaluo watajenga yao kando, Wakisii wao kando. Hapana, msikiti inakuwa ni moja kwa sababu ile lugha inazungumzwa pale ni moja, watu wote wanaelewa. Tunaabudu na hiyo moja, lakini Mungu anasikiza lugha zote kwa sababu yeye ndiye ameumba. Ameumba namna gani na za nini?
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa
Aha. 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 Naam. Aha. Aha.
na makabila mbalimbali mbali, ili mjuane tu, basi sio kukajeliana.
Aha. Eh. Aha.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Eh. Unasikia? So Mungu ndiye ameumba hizi kabila zote, so anazijua.
Na akaleta lugha yote.
Hata kuna watu wanaongeanga hivyo, sijui wako pande za nchi gani, pande hizi za Kiafrika, na Mungu anasikiza, anawasikiza kila lugha, Mungu anasikiza. Sasa lakini ametufanyia wepesi wakati tunaenda kufanya ibada tukiwa wengi, tunatumia lugha ya Kiarabu ili kila mtu awe ako katika raini na anaelewa kinachoendelea. Unapata vizuri, kwa sababu akija hapa Mchina aanze chwinchwa chwa, sitaelewa anachokizungumza, na mimi niko pale kwa msikiti, nitakuwa sigaini chochote kuwa pale kwa msikiti. So lazima atumie lugha ya Kiarabu ambayo kila mtu anaifahamu. Nikiwa pale najua anazungumza kuhusu kitu fulani, iko hivi na hivi na hivi, kila mtu ana flow katika ile nini moja. Napata vizuri eh? Ndio hiyo. Lakini Mungu lugha zote anasikiza, hakuna lugha ambayo hasikizi.
Na nataka niulize ingine. Ni sasa mimi kama Mkristo sijui Kiarabu.
Aha.
Sasa what are the consequences zenye mimi sijui Kiarabu lakini mimi naabudu Mungu. Sijui siku ya kiyama Mungu asikia, sijui atakuwa sielewi, kuna vitu zenye zinafanyanga sielewi mambo na lugha vizuri. So
Sasa wewe kama haujui Kiarabu, ile kitu tunafanya unaposilimu unafunzwa free. Tuko na kama hapa Mukuru kwa Reuben ni free. Unaingia saa 1 mpaka saa 2 umetoka kazi zako. Saturday na Sunday wakati wote mwalimu yuko pale. Nanipata, na ni free, ulipishi chochote. Lugha yoyote ni kusoma, kila kitu ni kuwa na interest kusoma. Alafu huwa tunataka kupata kitu from the original source.
Yeah.
Sawa eh? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na alikuwa ni Mwarabu na ametumwa na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Ili upate ile source vizuri lazima ujue ile lugha. Lugha zote unasoma. Hata wewe ukuzaliwa ukiwa unajua Kiswahili, umeenda pale ukaambiwa babu, sijui usome babu, sijui nyanya, nini, pole pole na ukaelewa Kiswahili. Umeenda ukasomeshwa Kizungu, ukaelewa Kizungu. Ukaambiwa A for boy, sijui B for nini. Sasa hii wanaambiwa aba kudu sijui nini hizo. Siku hizi ni CBC. Unaona? Lakini wakati wetu unaambiwa A for boy, sijui B for B for ball, sijui nini, hivyo hivyo pole pole. Alafu unakuja unafunzwa, unajua mpaka kushikanisha sentensi na unaongea Kizungu. Lugha yote ni kufunzwa. Nayo Kiarabu ni hivyo hivyo. Unaenda unafunzwa pole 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 pole, baada ya miezi 2 wewe uko sawa. Unaelewa? Kwa sababu lugha yote ni kufunzwa, hakuna kitu ambacho ufunzwi. Na huwa tunataka mtu yote akisilimu asome, usiwe bubu. Katika Uislamu bubu ni bubu inatumika kama nini? Sizungumzii mtu ambaye haongei, nazungumzia mtu ambaye ni mjinga.
Zuzu.
Zuzu, ilikuwa imenitoka kwa Kiswahili. Zuzu. Hatutaki zuzu katika msikiti. Zuzu maana yake ni mtu akiambiwa mbele anakimbia, nyuma anakimbia. Hapana, nataka mtu anajielewa, anajua dini yake inasemaje, anapoenda kwa choo anafaa kujitwahirisha namna gani, anapotembea anajua Uislamu nasema utembee namna gani, Uislamu nasema uishi na jirani yako namna gani. Yani yeye anajua, he have that knowledge, lakini sio kila kitu anaambiwa. Hapana, anapotoa kama ni sadaka anajua Mungu anasemaje na thawabu za sadaka ziko namna gani. Anaposali kwenda kusali anajua namna ya kusali, atasali namna gani. Nanipata vizuri eh? Na yani unapofanya dhambi yote unajua consequence ya ile dhambi.
Kwa sababu dhambi ni tofauti sana, na dhambi ziko na nini zake tofauti sana, punishment zake tofauti sana. Sio kila dhambi punishment yake ni the same. Sawa eh? Kwa mfano, nakupa mfano mdogo. Mchawi na mzinifu. Sawa eh? Mchawi na mzinifu. Mchawi na mzinifu hukumu zao ni tofauti katika dhambi zao. Mchawi anapofanya uchawi anaambiwa lazima awache uchawi alafu atubu kwa Mungu. Halas, mambo yake inaishia hapo. Mzinifu akipatikana anazini, anafaa atubu, kisha kama ni kijana hajaoa achapwe viboko. Para vizuri eh? Na kama ameoa anafaa kuuawa kwa sababu analeta ufisadi katika ardhi, ameoa. Mpata vizuri eh? So punishment zao ni tofauti sana. Na nipata vizuri eh? So lazima uwe umesoma ndio ujue kile kitu unachokifuata kinasemaje. Unapata vizuri eh? Sio mchezo hivi, kwa sababu huyu kama ni mchawi anakuwa ni mshirikina, anafanya ushirikina. Masharti yake lazima awachane na hiyo uchawi alafu atubu kwa Mungu. Para vizuri eh? Na inapokuja kama ni mwizi, mwizi hukumu yake pia tofauti. Anapoiba ule mwizi, hukumu ya Kiislamu inasema anashikwa, anapelekwa kwa jaji wa Kiislamu ambao wanaitwa kadhi. Sawa eh? Ule kadhi kabla hajamhukumu ule mwizi, lazima kadhi atume watu wachunguze huu mwizi kwa nini kwanza anaiba.
Kwa nini anaiba?
Na nipata vizuri eh? Anapatikana huyu mwizi anaiba kwa sababu gani? Anajulikana kumbe huyu hana shida yoyote, ni tabia amejizoesha ya wizi. Anapata vizuri eh? Kwa sababu kuna mtu labda ni mama ameiba unga na ana watoto wanakufa wako kwa nyumba, alafu nyinyi mkachukua tairi mkamchoma.
Mkamchoma
Hiyo ni makosa. Lazima ufuatilie huyu anaiba kwa nini. Sasa akipatikana ni tabia ya kujirudia kujirudia, basi anakatwa mkono. Hukumu ya Kiislamu hakuna kupeleka jela ati akitoka huko akuje awe mwizi wa bunduki, hapana.
anone, alafu akuja aibie wengine,
Lakini imepitia kwa jaji, amepitia nini zote, ameangalia huyu mtu sababu gani. Kama ni shida inasababisha aibe, anapewa kitu inaitwa zaka.
anapewa asaidiwe.
Anapewa zaka, anaenda anafungua biashara na anaonywa usiibe tena. Pata vizuri. So katika hukumu, katika Uislamu kila kitu kimepangiliwa. Pata vizuri eh? Wewe unaweza wachoma mtu kumbe yeye hata amelala siku tatu hajai kula bana, na amechukua kumbe kamkate kamoja.
Hajakula, amewacha watoto.
Pata, lazima ichunguzwe. Na ndio hukumu zinaenda za Kiislamu.
Unapiga kibriti, unapiga kibriti.
Hukumu za Kiislamu haziendi hivi hivi, hapana. Lazima zifuatiliwe. Kila kitu katika Uislamu inafuatiliwa polepole, inajulikana na sheria zake. Na ndio natakana wewe ukisilimu usome.
Okay. Nina swali lingine ningetaka kuwauliza Waislamu.
Lete hiyo ya mwisho.
Kama nini inaitwa what we call maneno ulisema mara ya kwanza kweli maneno ya Nabii Isa ni ya ukweli.
Na maneno ya Nabii Isa ni ya kweli, na sio ya Isa tu, maneno yote ya manabii ni ya ukweli, kwa sababu manabii hawaongei uongo.
Manabii wote ni ya ukweli.
Na sio hawa manabii tuko nao hapa Kenya, hapana. Hawa ni watu wanatafuta tumbo hawa, sio hawa, hapana, sio hawa.
Hawa jua kali
Manabii waliotumwa na Mungu halisi, hao hawako na shida, wao maneno yao ni ya kweli 100%.
hawa jua kali hapa.
Sasa swali langu ni
Naam,
nina upungufu wa kusahau verses, lakini kesho nitasema.
hakuna shida. Na ndio nimekuhusia hivi, hiyo inakuanga. Kuna mtu hata mimi ni slowlana pia, sawa eh? Mimi natakanga kwenda polepole ndio nielewe. Na kuna watu wanakacha haraka sana. Na alhamdulillah kila mtu ana neema zake. Nimekuambia hivi, kesho enda uchukue karatasi, andika hizo maswali, alafu weka hizo verse pole pole, utakuwa unachomoa karatasi ni hii na hii na hii. So itakuwa wepesi because we need to learn. Sawa eh? So we enda pumzika, chukua karatasi na kalamu, weka vizuri maswali yako, weka hizo verse vizuri, tutaelewana. So kesho mapema.
Ndio hiyo sasa. Mnajua Mungu alisema atakayeniona mimi ameona pia baba yake. So ni kusema yeye Yesu
Ni Mungu amesema ama Yesu?
atakayeniona mimi ameona pia baba yangu. So ni kusema Yesu alikuwa ni mwanadamu, si ndio? Na mbona akasema hivyo?
Mbona akasema hivyo? Anaweza kuwa amesema hivyo, I don't know, kwa sababu kitabu chenyewe kinasema hivyo ni tofauti, lakini anaweza sema hivyo akimaanisha Kuwa yeye mwenyewe ukimuona ukakubali maneno yake utamuona Mungu, kwa sababu Mungu anatumia wale manabii wanaleta ujumbe wake. Kwa mfano, Musa alipotumwa kwa Firauni, Mungu hajamwambia nenda tu we Musa, anasema nimekutuma uwe kama Mungu kwa Firauni. 7:1 Kutoka. Unajua hizi vitu isije ikawapatia matatizo.
Kama nani? Sio Mungu, sio Mungu, kama Mungu.
7:1, awe kama Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ana communicate na Firauni. Sawa, anapoangusha fimbo inakuwa nyoka, lakini sio kwa uwezo wa Musa, ni kwa uwezo wa Mungu ambaye amemtuma. So Firauni wakati alikuwa anamuona Musa, anaona ni kama Mungu anayemuona, kwa sababu Musa anafanya miujiza, lakini Musa sio Mungu. So kuna terminology zinatumika, lazima uende deep katika zile terminology. 7:1.
7 Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
Angalia hapa. Unajua sitaki uone kama ni vitu ya nini. Yaani Musa amefanywa awe kama Mungu kwa Firauni. Yaani Firauni anamuona Musa, anaona huyu ni kama Mungu nayemuona. Kwa sababu vitu Musa anateremsha sio vitu vya mchezo mchezo.
Alafu amepewa nabii eh?
Unanipata vizuri eh?
Sikiza.
Kwa sababu yeye nabii wa Mungu, lakini anaambiwa ukienda kwa Musa, wewe nimekufanya kama Mungu. Sasa sio ati Musa Firauni aseme sasa huyu ndio Mungu, hapana.
Tumalize aya haijaisha.
Kuna vitu ambavyo vinazungumziwa pale. Anapata vizuri eh? So Yesu akisema ukiniona mimi umemuona Mungu, hamaanishi kuwa yeye ndio Mungu, ni kwamba lazima upokee maneno yake ndio ufike kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Akisema yeye ndio njia, ni kwa sababu yeye ndio ana communicate na Mungu, anakuletea ule ujumbe ili wewe ukifuata ule ujumbe ufike kwa Mungu. Sio yeye alale chini umkanyage uende, hapana.
Umeelewa?
Nina swali la mwisho sasa.
Alete hiyo ya mwisho.
Uliniambia la mwisho lakini acha niseme niulize la mwisho. Nyinyi kama Waislamu mnakubali Mungu anaweza jidhihirisha kwa njia tofauti tofauti?
Sisi katika imani ya Kiislamu hatuamini kuwa Mungu anajibadilisha badilisha, leo akawa mwanamke, kesho kutwa akawa kijana, kesho kutwa akawa paka, kesho kutwa akawa ng'ombe. Hapana, hatuamini. Qur'ani 112 anza 1 mpaka 4. Sikiza habari. Najua hata Wahindi wanasema Mungu alijibadilisha akaja akiwa ng'ombe. Ndio unaona hawakuli ng'ombe kama una habari. Nenda kachunguze mambo ya Wahindi.
Kama ununui kitabu chao inaitwa kitabu.
Wanaamini kwanza hawawezi kula ng'ombe, hawawezi kunywa maziwa. Wanasema Mungu alijibadilisha akaja kwa mfano ya ng'ombe. Sasa wao wakiona ng'ombe wanaiabudu. Tena utaona wengine wanalala chini ya ng'ombe inawakanyaga hapa, ati sasa wamebarikiwa wanatoka. Alafu sisi tunameza mate, hii ng'ombe tutaipataje tuchinje tukule nyama? Na yeye akiiona anaona Mungu wake. Anapata vizuri eh? Kwanza sasa hii tumekaribia Idi, hiyo ng'ombe tungepata tunachinja tu.
Na tutachinja.
Nasikia habari. Sikiza habari, Mungu abadiliki badiliki.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Aha. Aha.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala. Aha. Yaani Mungu hafanani na chochote. Yaani wewe ukiona binadamu anakuambia ati mimi ndio Mungu, na ndio unaona jamaa mmoja naye aliona hata kufa na njaa bure. Ako pale area sijui ni ya Bungoma, akasema yeye ndio Mungu, anaitwa Jehovah Wanyonyi.
Jehovah Wanyonyi.
Ni Bungoma ama ni sehemu gani? Wacha na Yesu, nasema ule Jehovah Wanyonyi ule alijiita Mungu.
Jehovah Wanyonyi alikufa na Mungu hakufi.
Unaona eh? Na alikufa na sukari. Alikufa na sukari, alikuwa pale Western. Aliona mimi siwezi kufa hivi tu na njaa peke yangu, acha nijifanye Mungu. Akasema ni mimi Mungu, nimekuja kwa sura ya binadamu mweusi, ambao ni uongo. Mungu hajibadilishi badilishi hivyo. Mungu hafanani na chochote katika viumbe vyake. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Ni kwa sababu watu wasije wakadanganyika. Mtu akaja akasema yeye sasa ndio Mungu, ndio amekuja kwa mfano wake, watu wakamfuata. Ndio Mungu hafanani na chochote katika viumbe vyake. Pata vizuri eh?
Basi sasa hiyo nimetaka nijue imani yenu ndio niulize swali.
Na Yesu anasemaje? 4:24 kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Yohana 4:24.
4:24 mambo ni ya Yohana inasema.
Kuhusu Mungu Yesu anasemaje?
Haya. 4:24 mambo ni ya Yohana inasema Mungu ni roho.
4:24 Yohana. Yesu naye anasema Mungu ni nini?
Ni roho.
Roho unaweza iona? Roho iko na mfano. Basi ndio hivyo.
Na Musa anasema Mungu hafanani na watu.
Yesu naye amesema Mungu ni roho. Maana yake huwezi kusema nimemuona Mungu pale kwa kona. Maanake roho ionekani na haya macho tuko nayo.
Sasa nilikuwa najua imani yenu, nishajua imani yenu, sasa niwaulize swali.
Lete injika swali.
Yesu alisema ile siku ya kiyama mtakuja kwangu mniulize, nitawaambia nyinyi siwajui kwa sababu mliniona sina mavazi hamkunivalisha. Nilikuwa njaa hamkunipea chakula.
Na hayo ni maneno ya Mungu. So atakuja aje duniani tumpe chakula, tumvalishe, kama hawezi jidhihirisha, kwa njia, kwa vitu kama maskini?
Mungu ajileti kwa ati awe maskini. Anachomaanisha Yesu ni kwamba unapomstiri maskini, wewe unapata thawabu zako kwa Mungu, atakayekulipa ni Mungu, kwa sababu yule maskini hana uwezo wa kukulipa. So wewe unaposaidia yatima, anayekulipa ni Mungu. So saidia wale ambao wajiwezi. Kama wewe huwasaidii, utatakaje tena Mungu naye akuingize paradise? Wakati Mungu alikupa wewe ukakula vitu yako kwa raha yako. So wewe unapoona maskini ukamsaidia, si ati huyu ni Mungu unamsaidia huyu Mungu, hapana. Umemstiri ule maskini, naye Mwenyezi Mungu anakustiri wewe kwa sababu umefanya kitendo kizuri. Hawa watu wengine, unapoona kuna maskini na tajiri, hii yote ni mtihani Mungu ametufanyia. Amepea wengine na wengine amewanyima, ili kuwafanyia hawa aliowapatia mtihani, aone kama watasaidia hawa ambao Mungu hajawapa. Si ati Mungu ameshindwa kupatia watu wote, ana uwezo, lakini amefanya mtihani, kwa sababu hapa duniani tuko katika mtihani. Amenyima hawa akapea hawa, ili aone hawa aliyowapa, je, watachukua hii mali aliyowapa Mungu wakasaidia hawa wenzao? Sasa wakikataa kuwasaidia, Mungu ataenda kuwachoma, kwa sababu wamefanya ubakhili na mali Mungu aliyowapa, na Mungu amewambia saidieni wale ambao hawajiwezi. Sasa na wakiwasaidia, Mungu anawaingiza katika paradise kwa sababu wamefanya kitendo kizuri. Lakini sio ati Mungu anakuja amerarukiwa, hapana. Boss, hapana, hii hapana, hapana, hii hapana, hapana.
Mungu mali yote ni yake.
Hapo mahali penye sijakuelewa, mbona alikuwa moto ilikuwa inakuja na wanausujudia na wanasema uwepo wa Mungu ilikuwa unaashiria kuwepo kwa huo moto, vitu kama hivyo.
Watu wanasujudia moto sehemu gani hiyo?
Kwa Biblia walikuwa wakisoma, wanajua mahali fulani hiyo mambo ya kusujudu.
Sijaona. Ndio nimekuambia hivi, enda upige research zako vizuri, uandike kwa karatasi uje nazo.
Kuna kusujudia moto.
Mahali wanasujudia moto leta, takujibu kesho. Lakini uje ikiwa maandiko hizo vaa sawa, eh?
Sawa.
Karibu sana kesho. Uje ukiwa umeziandika kabisa.
Swali lingine kama kuna swali
Kaka, swali umepata eh? Nafasi sasa iko. Yeye maswali yake amemaliza. Wewe uliza swali yako wewe binafsi. Usidandie maswali ya watu, hapana.
yako
Kama una yako usije ukadandia maswali ya watu. Nataka swali yako personal, ile yako uko nayo, venye yeye ameuliza yake, hajauliza ya watu wengine, na yeye amesema kidogo anasahau, acha aende andike kwa karatasi akuje nazo. Na mimi pia ni slow learner, unaona eh? Na kuna watu wanakacha haraka haraka. Ndio hivyo Mungu aliumba watu. Hata mkiwa kwa class kuna mtu akisomeshwa tu pale kwa blackboard, yeye ameshika, na kuna mwingine lazima afanye revision pole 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 ndio ingie. Maumbile ndio hivyo. Wewe, mimi wananiita Salim, wewe?
Mi naitwa Albert.
Albert, asante sana. Swali gani ungependa kuuliza?
Ya kwanza niko na swali kuhusu kipindi yenye maisha sahii. Nilikuwa nauliza, umesema Mungu afanani na kiumbe chochote chenye ameumba, na si kwa Wakristo tunaamini we are made in God image and likeness. Hivyo ndo alituumba, tunamfananisha kinjia fulani. Sasa hiyo ndo nilikuwa nataka unifafanulie kidogo.
Unajua sasa hiyo ni imani yako. Wewe unaamini wewe unafanana na Mungu eh? Hivi Mungu mweusi
Naam.
na ule mzungu naye ni mweupe. Sasa naye anafanana na nani?
Kwa sura ya ubinadamu tu, si hakuna cha rangi.
Hizi sura zenyewe hatuko the same.
tuko the same basi.
Tuko
Kuna wengine mapua hata sio rangi. Kuna wengine kama wachinku unapata jicho ni ndogo, pua ni ndogo, na kuna wengine kama sisi mapua marefu, ukienda kwa wazungu wengine wako hivi. Tuko tofauti hata katika mfanano wa uso. Tuko katika tofauti sana. Sisi tunavyoamini Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu anavyotaka kwa mfano aliyotaka Mungu. Sio kwamba yeye amefanana na hiyo. Ni sawasawa anayetengeneza gari ya Toyota, anaitengeneza kwa mfano anaotaka yeye. Yaani ikae kwa design aliyoitaka, lakini sio kwamba yeye anafanana na hiyo design aliyotengeneza nayo, hapana. Lakini yeye anatengeneza kwa ile design ambayo ameitaka yeye. Yeah. Vyenye ametengeneza umbwa mdomo imechomoka hivi, anatengeneza nguruwe mdomo imechomoka hivi, anatengeneza ng'ombe imelala kidogo hivi. Yaani anatengeneza namna anavyotaka yeye, kwa mfano anautaka yeye, lakini sio kwamba yeye anafanana na ile kitu anakitengeneza, hapana.
Anavyotaka yeye.
Na ndio umeona tumeambiwa Mungu ni roho. Roho haina mfano. The spirit does not have a form. Ati hii imefanana hivi ni rembo ama ni
na Psalms tumeambiwa hivyo but siwezi kumbuka verse. Alafu swali ya pili ilikuwa unifafanulie difference ya msikiti, sinagogi na kanisa.
Msikiti ni sehemu ambao watu wanaenda kusujudu. Kanisa ndio sijajua vizuri, kwa sababu kanisa watu wanasema ni mkutano wa watu, yani mkusanyiko wa watu ndio kanisa, yani inaitwa congregation of people is called, inatokana na neno la, kama sijakosea, ni Kigiriki sijui, yani maana yake mkusanyiko wa watu ulikuwa unaitwa kanisa, yani watu wakikusatana, lakini
Wanaoamini Yesu ama
sio wanaoamini chochote, yani watu wakikutana walikuwa wanaitwa kanisa. Hiyo ni neno inatokana na Wagiriki.
Ni kama hapa tumekutana, inaitwa kanisa, kikao kama hii.
Yaani watu wakikutana hivi, Mgiriki akija anaita kanisa kwa sababu ameona ni watu wamekusanyika. Yaani ile congregation yeye anasema ni kanisa. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa ina nini, ukirudi kwa original maneno yake namna inatopo. Msikiti nao ni sehemu watu wanaenda kufanya sijida, wanasujudia Mwenyezi Mungu. Ndio inaitwa kutokana na neno la Kiarabu masjid. Masjid maana yake ni sehemu watu wanasujudu, wanapeleka nyuso zao chini, wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Ndio ikaitwa masjid, maana yake sehemu inayosujudiwa.
na sinagogi?
Sinagogi wanasema hii sinagogi imekuja kwa kutokana na watu wanaitwaje hawa? Wayahudi. Wayahudi ndio wametumia maneno ya sinagogi. Yaani katika sehemu zao zile za gathering wakifanya ibada walikuwa wakiita sinagogi. Lakini Biblia nayo ya Kiswahili ikafafanua ikasema zile sinagogi ni msikiti. Unapata? Ndio sasa Biblia ndio imefafanua namna hivyo.
Ndio imesema ni msikiti.
Wao katika ufafanuzi wao wakasema haya maneno magumu yasije wakapatia stress. Yaani hii ni msikiti. Lakini Wayahudi 76% wako katika dini wanaiita Judaism, ambao hii dini ya Judaism inaonyesha namna ilivyoanzishwa na watu wanaitwa Zionist. Walikuja wakaanzisha dini wakaita Judaism. Hawa Zionist hawa. Zionist ni mchanganyiko wa watu kutoka Asia wakazaana, sio ati Wayahudi wale typical, sawa eh? Alafu katika Uyahudi hiyo ndio inaongoza. Ya pili ni Uislamu. Waislamu wako 18%. Ya tatu ni Wakristo wako 1.9%, ambao inasemekana ni wale watu wamekuja kufanya kazi kule, sio wale ambao ni original wa kule, hapana. Ni wale ambao wamekuja kufanya kazi pale Israeli wako 1.9. Alafu katika dini ya Judaism, wacha sasa nikupe vitu ambao hawajaipata. Katika hao ma Zionist na hao ma Judaism hao wanaweza wakakula nyama ambayo imechinjwa na Waislamu, ndio wana prefer. Wanaweza wakaabudu kwa msikiti, wanaweza kuja wakaingia wale ma Zionist, lakini hawawezi kuingia kwa kanisa wakaabudu, wala hawawezi kula chakula kimechinjwa na Wakristo. Na katika wao wana masomo, wakiona Mkristo wanamtemea mate. Nafaa takana ufanye research kuwahusu.
Fanya research
Nitafanya.
Wana hiyo tabia yao, akiona Mkristo anamtemea mate. Sawa eh? Na wao wanaamini the Christianity are paganism kulingana na imani yao ya Wayahudi. Nenda uulize, fanya research zako, uko na simu zako pia, fanya research, kaa chini, jaribu kuangalia kila kitu utaona. So huwa tunashangaa tunapoona Wakristo wanashangilia tu Wayahudi wakifanya labda maafa kwa Wafarisayo, tunashangaa hao sasa wafanyie utafiti wakajua Wayahudi nani, na je wanakubaliana na Wakristo?
Wayahudi.
Hawakubaliani kabisa, hata hawezi kula, hata hoteli ya Mkristo Myahudi hawezi kula, lakini hoteli za Waislamu Wayahudi wanakuja na wanakula wakiwa comfortable.
Ah, sawa, nimeelewa.
Umeelewa?
Alafu point yenye nataka mnifafanulie hii point ya Yesu sasa. Umejua sisi kama Wakristo tunamwaminia Yesu, na hii dini ya Ukristo ilikuja baada ya Yesu, unaelewa?
Oh.
Ni Paul ndiye alianoint. Hata Jesus alikuwa anaombea sinagogi.
Umeelewa.
Ndiye alikuwa anafanya hata hizo miracles zake. Alafu baadaye hata wakina disciples wake hawakutengeneza Christianity. Christianity ilikuja baadaye, Paul ndiye akitengeneza huko Antioch. Sasa hapo nilikuwa nataka unifafanulie pia unielezee hapo.
Asante sana.
Nzuri sana. Swali yako nzuri.
Paulo, ni kweli wewe umefanya research.
Nimefanya research
Paulo ndio amelete kanisa na Paulo ndio baba na mama wa makanisa. Na Paulo ameifanya katika Antiokia ambao ni Syria na mpaka wa Turki wa kisasa, haikuwa katika Uyahudi. Lakini huyu Paulo alikuwa ni agent ya Warumi na alikuwa anaongozana na watu wanaitwa makuruseda. Makuruseda walikuwa wanaua watu wale wako na imani ya ukweli. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya makuruseda. Alikuwa ni muuaji, ametumwa na Warumi ili Warumi watafute imani itakayotawala dunia nzima. Paulo alikuwa ni Mrumi. Sikiza kwanza 26 27 kama sijakosea.
Mathayo.
cha Matendo ya Mitume 27 ama 22 27 27 ama 26 27.
Matendo 26 22
Nimuonyeshe vitu hapo.
22.
27 niangalilie.
Jemadari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Hey. Sasa Paulo anaulizwa na ule jemedari, je, wewe Paulo ni Mrumi?
Akasema ndiyo.
Paulo anamjibu ule jemedari, ni kweli mimi ni Mrumi, mimi sio Mwisraeli wala mimi sio katika Wayahudi, hapana, mimi ni Mrumi. Malizia.
Jemadari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Yaani jemedari amenunua citizenship, yani kununua, amenunua ule jemedari.
Citizenship.
Lakini Paulo
Ni mzaliwa. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Paulo anasema mimi ni citizenship wa Kirumi wa kuzaliwa. Sasa ndio wale Warumi katika Roman Empire wakampatia Paulo kwa sababu walishindwa kivita Warumi. Walipotaka kuteka dunia nzima na kivita, walikuwa na jeshi kubwa sana. Unajua hivyo katika historia?
Naam. Naam, naam, naam.
Roman Empire walikuwa na jeshi kubwa sana. Walikuwa ndio wanashika dunia nzima kijeshi. Waliposhindwa wakachapwa, wakakuja na mbinu ya pili ya kuwashika watu kwa njia ya imani. Sasa wakamtumia Paulo na makuruseda wengine ili watengeneze hii kanisa sasa, ili iwe ni mtego wa kuwashika watu duniani na pia iwe ni mbinu ya kuchukua pesa ili wajiwezeshe. Na ndio unaona Vatican ni mji mdogo katika Italy, lakini uko na pesa kuliko nchi zingine, kwa sababu pesa zote zikiokotwa dunia nzima za Roman Catholic lazima zifike Vatican ndio wafanye mahesabu. Sasa huyu Paulo Warumi wamemtumia ndio alete hii mambo ya kanisa ndio aweze kurule katika njia ya imani. 1:7 kitabu cha Rumi. Sikiza wanasemaje Warumi.
Hii mambo ni ya Warumi 1:7 inasema.
Na ile imani wewe ulipewa sio ile kweli ya Mungu, umepewa imani ya Waroma.
Bandia imani bandia.
Sikiza habari.
1:7 mambo ya Warumi inasema.
Warumi 1:7.
Angalia babu, ndio hii. 1:7. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
Asante. Tena wanasema Warumi ati ndio wanapendwa na Mungu. Malizia.
walioitwa kuwa watakatifu,
Ati Warumi ndio wameitwa kuwa watakatifu. Malizia.
neema na iwe kwenu na amani tokaye kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Hey. Aha. Aha.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyinyi nyote,
Hey. Hey. Kwa ajili yenu nyinyi nyote, nyinyi Warumi.
kwa kuwa
Hey.
imani yenu inahubiriwa dunia nzima.
Hey. Hey. Sijui kama unanipata. Anasema imani yenu nyinyi Warumi ndio inahubiriwa dunia nzima. Warumi walikuwa na miungu mitatu mikubwa. Walikuwa na Mungu anamuita Mungu Baba, walikuwa na Mungu anaitwa Mungu Mama, na walikuwa na Mungu anaitwa Mungu Mtoto. Walipoona wanatengeneza katika Christianity, kwanza haikuwa inaitwa Christianity, nenda ufanye katika zile vitabu za theology, ilikuwa inaitwa Paulinity.
Paulina
Paulinity. Unaona, wakati waliona hii Paulinity itakuja kuwaletea shida, wakaiondoa, wakaiweka Christianity ili watu wadhanie kuwa Christianity imetokana na Yesu, wakati imetokana na Paulo. Tena Paulo anasema hamna baba wengi, mimi ndio niliyewazaa katika Kristo.
4:15.
4:15 wa Korinto wa kwanza.
4:15 wa Korinto kwanza.
Maanake yeye ndio kiongozi wa Ukristo, sio Yesu. Sikiza habari.
Kwa maana hapana.
4:15 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza niko kwa pili.
Sikiza habari. Na alafu ndio nikuonyeshe hii miungu wakati waliona katika somo katika theology, na ndio naona katika theology walishindwa. Hauwezi kwenda ukasomea theology ukasomea Ukristo as jumla, hapana. Katika theology lazima kama unaenda theology wewe utasomea doctrine ya, kama wewe ni SDA utasomeshwa theology ya USDA. Kama wewe ni Katholiki utasomeshwa ya Ukatholiki. Kama wewe ni PCA utasomeshwa ya PCA. Na ndio ukaona hawawezi kuweka theology moja hata katika nchi ya Kenya. SDA wako na yao iko hapa Rongai. Ukienda hapa Kikuyu unapata ya PCEA. Ukienda sijui wapi Thogoto, sijui ni Thogoto ama ni wapi pia utapata za nini. Unanipata vizuri? So kila mtu ameweka njia zake kando kando. Kwa nini? Kwa sababu hakuna masomo moja mnaweza soma pamoja. Lakini angalia Uislamu. Alhamdulillah. Ukienda madarasa Madarasa unaenda ile madarasa moja umeipata kama iko Mombasa, unasoma Uislamu wote ni jumla. Na madarasa ambayo iko katika kiwango cha juu kabisa ni madarasa iko Madina, mahali ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa. Ukisoma Madina ndio hivyo. Kama hujafika Madina basi unaenda kusoma Al-Azhar, iko hapa Misri. Unaona? So madarasa inakuwa moja, uwe nani unaenda pale. Hakuna ati wewe utaenda ukiwa huko, lakini wewe ukitaka theology wanakuuliza wewe kanisa gani? PCA. Wewe huwezi enda theology ya SDA, wewe enda ya PCA. Ili utafunzwa tu PCA. Sasa katika hii utatu, hii Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mama, Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mwana, ambao Warumi walikuwa wanaamini. Wakati waliona wakileta kwa Wakristo zikiwa hivyo, Wakristo wakatakataa huyu Mungu Mama. Wakaondoa Mungu Mama, wakafix kitu inaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Uliza mtu yote ameenda Bible theology, Mungu Roho Mtakatifu jina lake original ni nani? Akikupa njoo uniletee hapa kesho.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Sikiza, Paulo anasema ijapokuwa mko na walimu wengi katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
Paulo anasema nyinyi hamna baba wengi katika Kristo. Kwa nini?
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Yeye anasema mimi Paulo ndimi niliyowazaa katika Kristo. Malizia. Kwa njia
Kristo Yesu, kwa njia ya Injili.
Kwa njia ya Injili yeye ndio amewazaa wa Kristo. Paulo. So baba yenu sio Yesu, baba yenu ni Paulo.
Paulo.
Ndio anasema kwa sababu yeye ndio mwanzilishi. Na hii Mungu Mama wakati walitoa walishindwa kutoa kwa Biblia, walisahau, wakaibakisha pale 19:27 Matendo ya Mitume 27 waliibakisha Mungu Mama, walisahau kuingoa kabisa.
19
Hii ni imani ya Warumi na ndio imekoroga watu sana, imani ya Warumi. Na ndio tunajifunza. Naangalia, na usidanganywe ati kuna kanisa yoyote ambayo haijatoka kwa Roman Catholic. Kama kuna mtu ana ushahidi kuna kanisa yote haijatoka kwa Roman Catholic, akuja hapa alete ushahidi. Kwa nini? Akina Martin Luther wakati walikuwa katika Katoliki wakaona wameshindwa na ile sheria ziko kule, walijitenga ndio wakaanza hizi makanisa zingine.
Lutheran,
Akina Lutheran
Lutheran Church
Baptism.
baptism yote imetoka kwa Katoliki wote, huyo ndio baba yao.
imetoka huko
Lakini sasa walijitenga, wakaja wakipasuka pasuka, wakiongezeka huku. SDA naye akaanzisha mwanamke anaitwa Ellen G. White. Ellen G. White, fuatilia, wakiwa na Mike Miller walikuwa katika Baptist Church.
Baptism.
Unajua hivyo?
USA, yeah.
Huyu Ellen G. White alikuwa Baptist Church. Wote ni Katoliki hawa.
wote,
Wote. Hizi ni vitu tumekalia chini, unaenda na historia yao unapata imetoka wapi. Kwa sababu ukitaka kujua kitu kifuatilie kwa undani ukijue.
1892.
Ndio hiyo. Na kuna wakati alisema dunia itaisha.
itaisha na haikuisha.
1842. Alisema
Si unaona wasomi wanajua. Huyu Ellen G. White alidanganya watu kanisa itaisha, haikuisha. Dunia itaisha, haikuisha. Sasa akabadilisha badilisha akajidanganya ni mdume, na ndio unaona kuna hao watu wanajiita SDA wanaenda Jumamosi.
naam.
Hawa ni watu wa mama ambaye mama na headquarter yao iko American Michigan.
Michigan.
Na nipata vizuri Ellen G. White huyo.
Ni mama.
Malizia baba 19:27.
Ni mama.
Sikiza vizuri.
Haya, sikiza hii aya. Matendo ya Mtume 19:27 inasema, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke, na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi.
9:27. Walikuwa na Mungu mwanamke, tena alikuwa ni mkuu, alikuwa anaitwa Artemi.
Artemi
Hizi zilikuwa ni miungu za Warumi, na ndio imani wameletea Waafrika ya Kirumi.
Warumi.
Na that's why, na ndio imani uko nayo pole, lakini ni ya Kirumi, haujapata imani ya Mungu halisi.
Na ndio uko na imani ya Kirumi. Ile uko nayo ni ya Kirumi, si ya Mungu.
Ndio maana niliuliza.
Tangu
Ndio maana niliuliza.
Mwalimu, mwambie hata mwezi wa Januari imetokana na Mungu wa Kirumi anaitwa Janus.
Janus.
Ndio hiyo. Na
First 3 months, yeah, I remember.
unajua
Ziliongezwa.
Ndio imeongeza, unasikia?
sasa hizi vitu yote kwa sababu wewe unafanya research, lakini sisi katika Uislamu tunapata source kutoka mahali ilipo, na ndio unaona dunia nzima tangu wakati imeumbwa mpaka saa hii Waislamu wana kitu kimoja wanaita Islamic monotheism, the oneness of God.
Hawa ndio, huyu ndio msomi bana. Wakristo wasome kama huyu.
Hauwezi kuja kutuambia ati Mungu ako na partnership, hakuna. We believe God is one, full stop, ni mmoja peke yake. Ndio tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu, kwa sababu hawa ni mitume waliotumwa na wako na limitation. Mitume wote wana limitation, lakini Mungu hana limitation. Lakini mitume wana limitation, kuna mahali hawawezi vuka. Wakifika lazima waulize Mungu, tufanyeje Mungu hapa? Lakini Mungu akifanya kitu haulizi. Hivi wewe ukizaliwa Kenya, Mungu aliulizwa?
Hakuulizwa.
Na kabila uliozaliwa wewe uliandika barua uzaliwe?
Hapana.
Ni Mungu tu kutaka na akakuweka pale. Pata vizuri. So Uislamu ndio dini peke yake ambayo inawaleta watu wote pamoja, na ndio katika Uislamu tunaambia watu wasome. Lakini katika Ukristo wewe kwanza naona unaanza kusoma, wewe utaambiwa uko na pepo wewe. Kwa sababu hawapendi mtu asome, kwa sababu ukisoma, Waswahili wanasema mjinga akielefuka
Soma soma baba, soma. Mwerevu mashakani.
mwerevu atakuwa mashakani. Sasa wewe ukielefuka, wao watalelea watoto wao wapi? Watavuna wapi?
Sadaka utatoa wapi?
Sadaka watatoa wapi? Na sadaka sitakangi niguze kwa sababu inaletanga balaa. Hiyo sadaka huwa inaleta balaa.
Oh.
So tupatane kesho, wewe nenda piga research zako, njoo kesho, alafu uulize yale maswali yatakuwa kidogo haujaelewa. Lakini wewe nimekupenda sana, umefanya fanya hizo research zote, umejua hizi kanisa mahali zimeanzishwa na misingi yake.
Mi leo nilikuwa napita tu, sitakuwa kesho.
Oh, siku ile ambayo utakuja wewe utatupitia. Sawa eh? Na kama uko mbali unaweza fungua YouTube ukaandika Salim Dawa na ukauliza swali yako pale unatupata. Salim Daawah Kenya, sawa eh? Ah, karibu sana.
Na usiabudu mtume yoyote.
Kesho mapema inshallah.